Mtazamaji wa Global TV Online, tuko Mbezi Makabe, mtaa wa Mwanza, nyumbani kwa baba yake Rashida Wanjara, Mzee Wanjara maarufu kama Mzee Mwanza, ambaye ndiyo maeneo haya umepewa jina la kwake yeye, mtaa umepewa jina lake, mtaa wa Mwanza. Na tumekuja hapa kwa ajili ya 40 ama hakika ya mtoto wa Rashida Wanjara aliyefahamika kama kwa jina la King Shayan, ambapo leo ndo siku yake ya hakika, na tumekuja hapa kuweza kuzungumza na Rashida Wanjara. Nina imani wanazengo wenzangu mmekuwa ni watu ambao mnajiuliza kama ambavyo wanajiuliza watu wengine wote kwamba baba mzazi wa mtoto huyu ni nani. Ni maswali ambayo yako mtandaoni, sio mimi Aisha Hussein ambaye nimekuwa nikiuliza. Watu wamekuwa wakijiuliza sana, Rashida mtoto huyu wa nani? Hakusema. Sasa wanazengo tunataka tufahamu. Muda mchache baadaye tutakwenda kuzungumza na Rashida Wanjara. Kama ambavyo unaona nyuma yangu maandalizi ni mazuri, na hapa ndiko nyumbani kwa Mzee Wanjara. Mauridi amekwisha anza, lakini sisi wanazengo tunasubiri tu kuweza kufahamu nini kile kilichotuleta humu ndani. Basi
Mkotoko kama baba yake na mama pia tunashangilia marhaba, marhaba, ela mama aya wana aya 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 wana aya wana aya wana aya aya wana aya,
Sasa inshallah naendelea kupiga picha. Haya waungwana, kwa sababu tumemaliza, tumeanza shughuli yetu na dua, sasa tunamaliza na dua vile vile.
Mtazamaji wa Global TV, kama ambavyo tumeweza kukufahamisha tangu mwanzo, tunaye Rashida Wanjara, mama yake na King Shayan. Leo katuweka hapa. Kwanza hongera Rashida.
Asante.
New mom in town.
Kawaida tu.
Hashtag zishaanza kutembea eti mgumba amezaa.
Hakuna mgumba bwana, mgumba hawezi kuzaa.
Umependeza sana.
Asante Odo.
Jamani, kwanza mtazamaji pia nafikiri anataka kufahamu, ndio umbea hasa uliotuleta humu ndani. Yule bwana aliyotoka na mtoto ndo baba mzazi?
Ndo baba yake. Ndio.
Nani yule hapa mjini?
Underground. Hana jina yani. Hahitaji kiki wala nini.
Hahitaji
Hataki mambo haya, hapendi mambo ya waandishi waandishi yeye.
kwa sababu watu wengi walikuwa wakijiuliza, maneno yalikuwa mengi, oh labda yule mheshimiwa tena mtoto wake, na pale ulipomtoa tu ile posters watu wanasema anafanana na baba yake. Comments zilikuwa kama hizo, nafikiri mwenyewe jana uliziona. Sasa watu ndio wakataka kufahamu. Na pia kitu kingine ambacho natamani kukijua, mlifanya ndoa ya siri ama kuna nini?
Bado ndoa bado haijapita, ni watu tu ambao tulikuwa tuna mahusiano lakini ya chini chini. Unajua si watu wazima tunaenda chini chini, sio kila kitu weke transparent yani, yeah. Na huyo mtoto sio ambao wanavyofikiri wao mheshimiwa, mtoto babake nafikiri mmemuona. Unajua sometimes mtoto anakuwa anabadilika badilika. Kwenye picha mlimuona vingine, lakini leo si mnamuona yuko vingine. Mtoto anakuwa anabadilika, lakini hapana.
Umeshakuwa mama Rashida, yale mambo yetu tunaendelea kama kawaida, kudamshi mjini, shida mwenye shida zake, ama ndio kwa sababu umekuwa mama sasa hivi tunalea kidogo?
Sasa hivi nalea lakini nimeshatoka 40. Kwa hiyo ile ni kazi ya part time tu yani, ambayo mtu naweza nikahitajika tu kwa muda nikafanya, lakini nikaendelea bado kumlea mtoto wangu. Muda bado ninao yani, naweza kugawanya muda wangu upande huku labda nimlee mtoto wangu na huku inaruhusu yani. Ni mimi tu kutenga muda yani.
Rashida, ukitajwa jina lako kuna namna ambavyo watu wanakuchukulia na wewe mwenyewe unajuaga. Sasa nimeona mashangazi wa King Shayan wako pale, mawifi aka wao walivyojua ndugu yao yuko na Rashida Wanjara, walielewa au ndo walisema huyu naye kaenda kufuata nini pale mjini?
Amna wala uzuri ananijua vizuri na yeye Baba Shani ananifahamu mimi vizuri. Unajua mtu asiyokujua anakuongelea anavyojisikia, lakini ni mtu ambaye yani yeye ananijua mimi kiundani, kwa hiyo hayo maneno wala yeye hamuumizagi kichwa.
Anajua yani unajua tena talk is cheap. Mtu anaweza kaongea tu anavyojisikia. Lakini mwisho wa siku Rashida nitabakia kuwa Rashida hivyo yani.
Watu wanasema kwamba Rashida tulitegemea shughuli hii itafanyika Magomeni, pale ambapo tumezoea ndo nyumbani unakaa, lakini kutuleta huku umekuja kutukomoa. Sasa tuone hekalu la mzee Wanjara au imekuwaje?
Hapana, unajua huku ni nyumbani na huku ni sehemu ambapo wanaishi wazazi. Nimeona kwa heshima kwa sababu mimi nimejifungua, si vema nikafanya shughuli ambapo niko pale nyumbani mwenyewe, na huku ni nyumba ya wazazi, na wenyewe pia walishauri kwamba hiyo shughuli tunataka uje ufanyie nyumbani. Kwa hiyo nikaona ni vema niwaletee wazazi niwape heshima yao. Ndio maana tukaja leo kufanya huku nyumbani.
Sheikh Wanjara tunamuona amefurahi sana, lakini sasa naona kina Kivurande Junior ndio amekwisha ingia mambo kama yote. Je, nyumbani hapa kwa ustadhi tunakwenda kucheza kibao kata ama inakuwaje?
Hamna, unajua kufurahi ni kitu tu cha kawaida. Mradi tu tusivunje, tusivuke, yani tusivuke mipaka na tusivunje miko. Hii ni furaha. Kwa hiyo wale watu waliokuja wamekuja kufurahia. Kwa hiyo ni kitu tu cha kawaida.
Hakuna kibao kata.
Hakuna kitu chochote. Yaani burudani zipo. Tukae tujue tuendelee, yani mtaona hapo baadaye.
Kwa hiyo ruksa pa muziki utapigwa kama kawaida
Mziki utapigwa taratibu tu yani, tunadamshi taratibu yani.
nyumbani kwa shehe.
Ni shehe lakini tumekuja kufurahi, tumekuja kumsalia Mtume na pia tumekuja pia kufurahi, ni maulidi ya mtoto wetu na sherehe ya mtoto wetu. Kwa hiyo tumekuja kufurahi, sio kufurahi kwa yani sijui niseme vipi, yani ile
Kidogo kwa ajili ya
kujidhalilisha, hapana. Huku ni kufurahi kifamilia, Mwenyezi Mungu amenijalia nimepata mtoto, kwa hiyo watoto tumekuja tunafurahia, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Una mashosti zako mjini kibao mwenyewe unawajua kutoka kule maishani nini, kiyo wapinzani, unawaambia nini?
Sina cha kuwaambia, mimi nawapenda wote. Na mimi sina mpinzani, mimi ni mshindi always.
Wewe ndio wewe.
Mimi ndo mimi, namba 1 mimi, namba 2 mpaka namba 5.
Wanjara, asante sana kwa siku yako ya leo. Tumefurahi sana kufika mahali hapa na nafikiri mtazamaji pia alikuwa anasikia tu Wanjara kama mama, Rashida na mtoto, lakini leo tumeweza kushuhudia na tumemuona King Shaya. Ni hongera sana na asante pia.
Kwa hiyo mlikuja kuangalia mgumba amezaa, kuhakikisha. Jamani, asanteni, karibuni sana jamani, hapa ni nyumbani na nyinyi mjisikie pia mko nyumbani.
Asante sana.
Haya.
Mtazamaji wa Global TV, kama ambavyo tumeweza kuona burudani na mambo mengine yote ambayo yameendelea hapa nyumbani kwa mzee Wanjara aka mzee wa Mwanza mwenye mtaa wake Mbezi Makabe. Tumeona mambo yamedamshi kama hivyo, na nikushukuru sana ambayo umeendelea kufuatilia Global TV Online. Naitwa Aisha Huseni, nyuma ya kamera iko Jimmy Jimmy.